Asanteni sana.
Haya, sasa wacha nimwalike Papa Francis Atwoli.
Bas, bas. Nataka niambie huyo jamaa ambaye ni DJ anaweka mziki pale pale, ile mziki ya Kibaluya. Mimi si Mbaluya, mimi ni Mmasai. Mimi naishi na Wamasai, rika yangu kwa Wamasai ni rika ya Theuri. Sasa mimi ni mzee wa Kimasai, ajue hivyo. Kwangu ni kule Ildamat, ukishapita ukitoka Kajiado ni kilomita 9 ukielekea upande wa Namanga. Kwa hivyo hiyo mambo ingine ya Western mimi sijui. Na mimi nataka kuambia hivi Wamasai, mnasikia? Na niambie baba hapa asikie sana vizuri. Hata huyu baba anaishi kwa Wamasai. Kuanzia Karen ni nje ya Wamasai. Wale wako Nairobi. Mpaka Ngong yote Kiserian, mpaka kwenda Loitoktok ni nje ya Wamasai. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto ajifunze vile Wamasai wanaishi na kabila zote. Ha? Ajifunze vile Wamasai wanakubalia watu wote. Kama iko watu wamenyanyazwa kwa mashamba, kwa nini, kunyimwa kazi, kufanywa namna gani, kwa elimu, ni Wamasai. Kwa nini hawakasiriki? Ambieni William, kwa nini Wamasai hawakasiriki? Wamasai ndio Wakenya kamili. Jana baba, watu wote huko kwa upande wa Uasin Gishu, baada ya ile speech ya William Samoei Ruto kusema Uhuru asiue watoto yake, wameanza kutoa vikaratasi vya vitisho. Na mimi nataka kuambia wale makabila wanakaa huko wajue hawa ni Wakenya na wasitishwe. Mnasikia? Wasitishwe, wasitishwe, na mtu asikutishe wewe. Hii nchi ya Kenya ni nchi moja, na mjue ya kwamba, na William asiwe na wasiwasi. Mimi walitisha mtoto yangu. Mtoto yangu alikuwa Dean of School of Medicine Moi University. Wakatisha yeye mtoto akakimbia na familia yake akakuja Nairobi. Walitisha yule aliyekuwa Vice Chancellor wa hicho chuo alikuwa anaitwa Laban Ayiro Mbaluya, akakimbia. Hii mambo ya vitisho, nauliza William Samoei Ruto na watu yake wawache. Kama yeye huwa anapanga mipango ya vifo ya watu wengine na watoto ya watu wengine, Uhuru hawezi kupanga sasa kwa ajili Uhuru anaondoka anaenda nje. Watoto yake watakuwa safe na every Kenyan will be safe in the hands of Raila Amolo Odinga. Mwisho, mnasikia? Mimi ni mzee. Mwisho wa Kenya, mwanze saa hii msoe sauti ya Raila Amolo Odinga, msoe sauti ya Raila Amolo Odinga. Mimi sio mjinga, na mimi kichwa yangu hakuna matope, nasikia? Na mimi sifuti bangi kama wale watu wa Wajackoyah, si ndio? Mimi siwezi kusimama hapa niunge Raila Amolo Odinga na Mama Martha Karua nikijua naenda kupoteza kura. Siwezi. Mnasikia? Siwezi. Sema hatuwezi. Sisi hatuwezi. Ni lazima niko na uhakika 90% na usikie radio yako. Na mwambie watu wa Sugoi wakate miti, wakate miti, miti ikatwe kwa ajili Ruto atajinyonga baada ya siku hiyo kwa pesa zinalisahau alipata salamu na hivyo.
Haya.
Na yeye na wale watu yake wanatoa vijikaratasi kutisha watu, washenzi sana, ni washenzi sana. Mnasikia hivyo? Wamasai, Wamasai, maisha yenu, uhai wenu, haki yenu katika serikali inayokuja iko katika mikononi ya Raila Amolo Odinga. Sawa?
Haya. Haya, sasa tunataka kufunga kwa niaba ya Samburu. Wapi Mheshimiwa Lisiampe iko hapo? Kuja uongee, nitakupatia. Haya, tufupishe tafadhali. Tufupishe.
Basi
Tufupishe.